Kati ya Simba dhidi ya Coastal Union umemalizika na baadhi ya mashabiki walikuwa wakitazama mchezo huo kupitia vibanda umiza mkoani Tabora, nami nilikuwa nikitazama mchezo huo katika ukumbi wa Big Brother uliopo maeneo ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hapa nipo na mashabiki wa Simba, wao wanaelezea namna ambavyo wanafurahia kupokea ubingwa mara nne mfululizo. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu Zakaria Neno Magwigwe KA. Mimi kwa kweli siku ya leo kwanza nina furaha kubwa sana kwa sababu sisi tunaelewa na Yanga kama Yanga wanajua kabisa ubingwa Simba hii sio ya mwisho, tunaendelea na ubingwa mfululizo mpaka mara 10. Kwa hiyo wao wataendelea kusikiliza tu kwenye redio, Simba ndio bingwa, Simba ndio bingwa. Kwa hiyo sisi siku ya leo tuna furaha kwa sababu Simba ndio bingwa na hakuna bingwa tofauti na Simba.
Kwa jina naitwa Saidi Mbaruku Mohamed, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Kwanza nashukuru kabisa, walikuwa wanatutambia kwamba wamebaki na historia kwamba mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa kihistoria. Sasa tunawakaribia na tumechukua kombe mara 4 mfululizo. Cha msingi nawakaribisha wana Simba na ninatoa taarifa kwa mwana Simba yoyote yule, tuna mchango wa shilingi 5,000 pale Salimini, 5,000 sherehe. Tunafanya sherehe ambayo itakayokuwa ni kufuru kwa mkoa mzima wa hapa Tabora. Sherehe ya kuchukua hiyo sherehe ambayo siku Simba atakaokuwa anakabidhiwa ubingwa kombe, yani ndio na sisi tunaifanya hiyo sherehe.
Sherehe mnaifanya lini?
Tunaanza mchango shilingi 5,000 kuanzia kesho. Yoyote yule anayejijua mshabiki wa Simba aje pale alete shilingi 5,000.
Bwana, mashabiki wa Yanga siwaoni, wapo wapi?
Hawawezi kusogea hapa. Hawawezi kusogea.
Hawa wanaongea tu hawa.
Kaka, mambo vipi?
Beda beda msingi maega sawa kaka. No tabu tabu niache.
Mshabiki wa Yanga, mbona unakimbia? Bwana, kaka hapa mshabiki wa Simba. Bwana, vita ya ufungaji wa vipi leo? Prince Dube, lakini yupo John Bocco, Chris Mugalu, Meddie Kagere. Nafasi unaiona kwa nani?
Mimi nafasi naiona kwa John Bocco. Unajua Simba imejipanga kwa muda mrefu sana, na haya mafanikio tunaona leo si matunda ya leo kesho, kwamba nikikosa kombe niulizeni mimi, umesajili mchezaji Kongo uulizwe wewe. Hapana, mafanikio yote yanahitaji struggle. Kwa Simba alijipanga na ataendelea kuchukua season by season, season by season. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Simba amekifanya. Watani wanashangilia kumfunga Simba, sijui umeshaelewa vizuri, ila Simba yeye leo anashangilia ubingwa. Sijui umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo huwezi ukajiandaa kwa kucheza mechi moja, na ni kawaida timu ndogo yote kimfunga timu kubwa huwa wanashangilia zaidi ya wiki nzima. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Tanzania hapa Simba ndo timu pekee iliyofanya hata Premier League ya Vodacom iwe ligi kubwa zaidi, iwe na watu wengi, ni Simba, sio Yanga. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba Yanga hii ni back to back mara 10, sio kihistoria, yani Simba ndo mwendo mdundo huo.
Bwana, hao walikuwa ni mashabiki wa Simba wakitoa mtazamo wao, lakini pia furaha yao juu ya ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kutoka Tabora, maeneo ya ukumbi wa Big Brother, mimi ni Jacob Kapaya na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Jacob Kapaya kutoka kwa Mkapa pale. Nilikwambia Nasibu Mkomo yuko hapo. Nasibu, wana Simba wamepokeaje ubingwa wao hapo?
Hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wanafanikiwa kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, bao la John Raphael Bocco kunako dakika ya 14 pamoja la Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye amefunga kunako dakika ya 23 ya mchezo. Baada ya kipenga cha mwisho, mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wamekuwa na shangwe kubwa baada ya kutangazwa rasmi kuwa mabingwa kwa mara ya 4 mfululizo.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuchukua ubingwa mara nne mfululizo, ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria, lakini matarajio yetu makubwa zaidi Ni kumfunga mtani wetu wa jadi Yanga huko Kigoma. Kiukweli tunaonesha ukubwa wetu kwa sababu Simba ni kubwa na inshallah Kigoma tunaenda kuchukua kombe la pili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda tukutane Kigoma. Kwa hiyo Simba tunajiandaa kwa mashindano ya kimataifa back to back.
Kwa nafasi ambayo ipo kikosi cha Coastal Union ina nafasi ya kusalia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ina nafasi kubwa ya kushuka daraja kuelekea ligi daraja la kwanza. Nimezungumza na mwenyekiti wa Coastal Union, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye nafasi hiyo ameipata baada ya kuwa mwenyekiti wa Coastal Union, timu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Nini ambacho kimekwamisha Coastal Union mpaka hivi sasa kuwepo katika nafasi za chini kabisa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara? Steven Mguto anaeleza sababu zilizopelekea kuiona Coastal Union ikiwa chini nafasi ya pili kutoka mwisho.
Ili sio swala langu la kujibu, mwambie mwalimu ataweza kujibu hili. Mwalimu anaweza akajibu hili.
Na kama mnajua tatizo ni mwalimu, kwa nini hamkumwajibisha?
Sijakwambia kama tatizo mwalimu, wewe ndio unasema, lakini mimi sijaona kama tatizo ni mwalimu. Sasa mwalimu muulize, yeye ndio atakwambia tumeshindwaje.
Na nyie mmeshindwa kumuuliza kwa nini ameshindwa?
Tuna vikao vyetu hapa, siwezi kukwambia kwamba naweza kumuuliza baada ya mechi tu, tunamuuliza kwa nini. Tunao vikao vyetu ambao tutakaa na mwalimu, tutamuuliza kwa nini kashindwa. Msimu huu mgumu, msimu huu umekuwa mgumu kwa sababu kila timu ilikuwa inapambana.
Steven Mguto amesema tumuulize mwalimu wa kikosi cha Coastal Union ni kwa nini Coastal Union haifanyi vizuri, na haya ndio majibu ya Juma Mgunda baada ya kumuuliza ni kwa nini Coastal Union haijafanya vizuri msimu huu.
Swali lako ni zuri sana, lakini kwa kuwa bado niko kwenye mashindano siwezi kukupa majibu sasa hivi. Siku nyingine Mungu akipenda, ligi ikimalizika salama, niulize, nitakwambia sababu ni nini. Sasa hivi siwezi kuuza silaha.
Na Coastal Union ikishuka daraja, mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto atapoteza sifa ya kuwa mwenyekiti kwa sababu timu yake itakuwa ni tayari ipo ligi daraja la kwanza. Kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.
Asante sana Nasibu Mkomwa kutoka hapo kwa Mkapa, na tumesikia hilo vibe, lakini wanasema ubingwa bila kumfunga mtani haunogi, na kuna nafasi ya kujiuliza pamoja na kufungwa kwenye ligi, wanayo nafasi ya kusawazisha ama ya kujiuliza kwenye fainali ya FA. Na fainali ama faida ya FA ya fainali hiyo ni kwamba ukishinda unapata pia na kombe. Kama watapoteza tena, basi ubingwa wa ligi hautakuwa na shangwe nje ya uwanja.
Wanasemaje kwanza?
Wenyewe wanasema tukutane Kigoma.
Wenyewe wa Dar es Salaam wanasemaje? Eh?
Wanasema tukutane Kigoma.
Leo hauna huko watu wa Dar es Salaam. Eh? Eh?
Kazi kweli kweli, si tunawaachia, lakini kubwa ni pongezi kwa Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu wa 4 mfululizo. Kiukweli uwekezaji, juhudi kubwa, utengenezaji wa kikosi unalipa. Tarehe 25 wako Kigoma na Yanga kwenye fainali ya kombe la FA.
Acha utani, jero.
Nasema hivi, jero.
Yaani ni hii jero ya 500?